Makamu wa Kwanza wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Othman Masoud Othman amesema hamasa inayoonekana katika kombe la Yamle Yamle ni kigezo chema cha mpira wa miguu Zanzibar, huku akiahidi serikali kuchukua juhudi ili kukuza hamasa zaidi.
Kwa hakika mimi niwapongeze, niwashukuru, nimeonyesha kwamba haikuwa kwa bahati mbaya, haikuwa fluku maneno ya vijana. Ilikuwa kweli ni kwa sababu ya uwezo, ilikuwa ni kwa sababu ya kujipanga, na ndio maana tukafika huko. Mimi ni muumini wa Yamle Yamle kwa sababu gani? Kwa sababu tukubali kwamba mpira wa miguu una wenyewe, lazima uwe na wenyewe. Sasa Yamle Yamle imeonyesha njia, na ndio maana imeonyesha kwamba Yamle Yamle fainali inakuwa na watu wengi zaidi kuliko fainali ya Premier. Kwenye hili mimi linatufunza na niwaahidi kwamba tutaendelea, tutashauriana na viongozi wenzetu wa serikali ili kuona kwamba tunafanya vizuri zaidi, tunabadilisha mifumo yetu, tunabadilisha utaratibu wetu, lakini na pia tunaongeza hamasa katika mpira wa miguu.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo Oktoba 4 akizungumza na timu mbili zilizocheza fainali ya kombe hilo ya Wete City na Pochinki City huko katika makazi yake Micheweni, mkoa wa Kaskazini Pemba. Akizipongeza timu hizo ambazo zote zinatoka katika mji wa Wete kisiwani Pemba, amesema mashirikiano ya pamoja yanahitajika ili kuendeleza heshima ya mji huo.
Lakini kwa ujumla niseme Wete ni mji wa mpira. Sasa nyinyi mmeirudishia ile hamasa yake, mmeirudishia heshima yake. Sasa niombe kwamba tuliendeleze. Nyinyi kwanza mnajadi nao mpira, lakini la pili sasa mmekuwa na utaalamu nao, kwa hivyo uwezekano wa kufika mbali upo. Kilichobakia ni mashirikiano yetu katika kuwasaidia, tukawa pamoja na nyinyi ili muweze kufika mbali zaidi.
Wakikabidhi kombe na kutoa shukrani zao mbele ya makamu wa kwanza wa rais, viongozi wa timu hizo Bwana Tahir Rashidi na Saidi Ubwa wamesema walishirikiana kwa pamoja kuhakikisha ushindi na heshima unabaki katika mji wa Wete.
Hatua ya 16 bora, tukaenda kwenye hatua ya robo fainali, nusu fainali, tulikuwa tuna mshikamano mzuri tu na tulikuwa tunapeana hamasa za kutosha kwamba ikicheza timu hii, hii inamshabikia ndugu yake, na huyu akifika huyu anamshabikia ndugu yake, mpaka tumefikia ile sehemu ambayo tumekusudia, tukasema sasa hapa kila mmoja apambane na ubavu wake.
Kwa hiyo niseme shukrani sana kwa kuweza kuliona hili na ukatuita leo hapa, na imani wengi hapa hawajawahi kufika katika maeneo kama haya. Kwa hiyo wamejivunia au watajivunia kiupande fulani, na wale ambao wako nje basi watapata hamasa kubwa na wao ya kuona kwamba kweli mchezo ni ajira. Itokezee na sisi siku moja tuitwe na Mheshimiwa Makamu wa Kwanza katika sehemu kama hii.
Aidha, Mheshimiwa Othman amekabidhi vifaa mbalimbali vya michezo kwa vijana hao ikiwemo jezi, soksi, gloves za kipa pamoja na mipira, ikiwa ni mchango wake katika kuleta hamasa na kukuza vipaji vya mchezo huo hapa visiwani. Viongozi mbalimbali wa serikali na kisiasa wakiwemo mbunge wa jimbo la Wete ndugu Omar Ali, mwenyekiti wa ACT Wazalendo mkoa wa kichama Wete Bwana Juma Khamis Ali na makamu mwenyekiti wa vijana wa ACT Wazalendo Taifa Nasoro Marhuni wamehudhuria katika hafla hiyo. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa rais.